Karibu sana katika sehemu ya pili ya simulizi hii ya maisha itwayo Msimamo Wangu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Hans Maslin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 5051 63. Lakini pia unaweza kuipata simulizi hii na nyinginezo nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo nilikuwa nimepanda gari kuelekea nyumbani Songea baada ya kupata likizo ndefu. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo na mengine mengi, usikose kuungana nami katika sehemu hii ya pili. Baada ya safari ya muda wa masaa matatu, gari hiyo iliwasili ndani ya stendi ya Buruzuga ndani ya jiji la Mwanza. Na mimi kama abiria wengine nilishuka ndani ya gari lile. Tayari giza lililomaanisha kuingia kwa usiku lilianza kushika hatamu katika mji huo uliokuwa umejengeka na mara zote huwa unaitwa Rock City, ikiwa na maana ni mji wa miamba. Sikukawia, nilichukua daladala ya kuelekea stendi kuu ya mabasi ya mkoa ya Nyegezi, na huko nilipofika nilikata tiketi ya gari la alfajiri na kuanza kutafuta hoteli kwa ajili ya kupata hifadhi usiku ule. Baada ya kupata chumba ndani ya hoteli moja, nilijilaza kitandani ndani ya chumba kile mara baada ya kufanya huduma nyingine zote. Na hapo ndipo nilipitiwa na usingizi, lakini ulikuwa ni usingizi wa magutugutu kutokana na kuhofia kuachwa na basi, na mara kibao nilikuwa nikiota basi tayari limekwisha niacha. Na hii haikuwa safari hiyo tu, huwa inanitokea pia mara zote ninapolala kwa ajili ya kuitafuta alfajiri ya safari. Mlio mkali wa simu yangu mara baada ya kuweka alamu kanishtua sana, na hapo ndipo nilipogundua kwamba ni saa 11:30 kama nilivyoseti alamu hiyo kabla ya kulala. Nilijinyanyua haraka na kuanza kujiandaa, na baada ya dakika 10 za maandalizi nilifanikiwa kumaliza kila kitu, na hapo ndipo nilianza safari ya kuelekea stendi kwa ajili ya kulitafuta gari nililokuwa nimekata tiketi. Nilipata changamoto kweli kweli kulipata lile gari halisi nililokuwa nimekata tiketi, kwa sababu magari yalikuwa ni mengi mno ya kampuni ile. Lakini baada ya kulitafuta sana, hatimaye nilipata na kisha kuingia ndani ya gari. Nilitulia kwenye seti yangu maeneo ya kati iliyopo dirishani na tayari kwa kusubiri safari ya kuelekea nyumbani nilipokuwa nimewaacha ndugu zangu. Na muda si mrefu akaingia baba mmoja ambaye alionekana kuwa ni mtu mzima mno, na akaketi kwenye siti ya pembeni yangu na akanisalimia na kisha kutulia. Safari ndefu ya kuelekea mkoani Songea ilianza huku moyo wangu ukitamani sana nifike, kwani nilikuwa nimeshawamisi sana wadogo zangu wa mwisho. Si mimi wala yule mzee aliyekuwa akimwongelesha mwenzie. Muda wote nilikuwa namshuhudia mzee yule akiwa anapiga mbonji, yani alikuwa analala tu. Kuna muda alikuwa akinichekesha sana kwa jinsi alivyokuwa akikoroma, na ghafla gari lilipokuwa linaruka tuta, alikuwa anashituka na kuitika ile kama kaamsho usingizini. Na basi kitendo kile kilikuwa kinanichekesha mno. Lakini kuna muda pia linikera sana, maana usingizi ule ulimpeleka kulalia bega langu, lakini sikuweza kufanya lolote kwa kuwa ilikuwa ni amri ya usingizi na si amri yake. Basi safari iliendelea vile vile mpaka niliposikia sauti ya mrembo kutoka katika siti ya mbele nilipokuwa nimekaa mimi.
Samahani kaka, mama huyo anajisikia vibaya sana. Naomba umpishe aje kuketi hapo dirishani, kwa sababu hata mimi pia wanatapika, ndio maana nimeshindwa kumpisha hapa. Binti yule aliongea kwa upole sana na kusimama kwenye siti yake kwa kugeuka ili tuweze kuonana. Nilibaki nimeshangaa mithili ya mtu aliyepigwa na shoti ya umeme, na si kwamba kumpisha mama yule aliye pembeni ya binti huyo ndio kuliko nifanye nishangae. Hapana. Ilikuwa ni sauti ya binti yule iliyojaa madaha huku ikilembwa na rafudhi ya kipwani. Mavazi ya mwanadada yule yalitosha mno kumweka katika kundi la watu wanaojiheshimu tena sana, si kidogo. Alinogeshwa mno kwa mtandio mwekundu aliojifunga kuzungusha kichwa chake, na huku mabegani ikionekana gauni jeusi ambayo niligundua kwa upesi baada ya kumkodolea macho. Baada ya kutoa jibu, nilijikuta ndiyo kwanza nimeganda kuzitumbulia macho lips pana za mwanadada yule. Oh, samahani, kumbe sikukusalimia. Alihisi labda kutomjibu kwangu ilikuwa ni kutokana na kutoanza na salamu kama ilivyo ishara ya upendo kwa Watanzania. Lakini alikuwa hilo. Kichwani nilikuwa mbali sana kutokana na kupagawishwa na uzuri wa mwanadada yule. Jesus. Nikajisemea kimoyomoyo kumpinga shetani aliyekuwa ananipelekea kwenye mawazo mabaya. Oh, haina shida. Niliongea huku nikinyanyuka na kumshtua yule mzee ili anipishe na niweze kutoka na mama yule achukue nafasi ile pale. Zoezi lile likakamilika na nikafanikiwa kukaa siti hiyo pembeni ya dada yule alionekana ni mcheshi mno. Samahani kwa kukuondolea raha dirishani. Dada yule alianza kuongea huku akinitazama baada ya ukimya kidogo kupita. Kwa kweli macho yake yalishtua mno moyo wangu, na nilihisi kabisa sijawahi kumuona mwanamke mzuri kama yeye dunia hii. Kwa kweli nilijikuta ghafla moyo wangu ukimpenda dada yule. Hapana, usijali, hata hapa pia ni pazuri. Tena kingine kikubwa ni kukaa pia na kijana mwenzangu. Niliongea vile na kufanya wote tucheke. Basi sawa, hamna shida. Aliongea neno hilo na kisha katulia. Nami nikatulia kimya kujaribu kutafakari neno gani la kuanzisha mazungumzo. Na kila neno nililokuwa nafikiria nilihisi alitomfurahisha mdada yule alionekana kuwa ni mzuri sana, na nikaamua tu kubaki kimya. Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya pili ya simulizi hii nzuri ya maisha iitwayo Msimamo Wangu. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata ndani ya simulizi hii nzuri iitwayo Msimamo Wangu. Lakini nakukumbusha kwamba usisite kututembelea katika YouTube channel zetu Mzee Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1, kwa sababu huko utakutana na story nyingi sana sana kama Mzimu Uliorejea, Crazy Cars, Muuza Duka, Ulimwengu wa Kutisha na nyingine nyingi sana sana zilizoandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment.